Dunia wakati yeye anabisha, unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Yesu anabisha, anabisha, Yesu anabisha,
This is Mambo Mseto.
Ringtone on the beat.
Right, raundi ya pili ya Mambo Mseto, mzazi William Tuva. Nipo na ndugu zangu wadogo zangu hapa ambao wamefika kwenye mseto. Kwanza jitambulishe.
Naitwa Dar Mjomba kutoka Genius Records.
Hapa sio uongee tu mjomba. Hapa wewe kama ni mjomba kweli basi imba.
Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong anabisha, mfungulie. Kong kong yanabisha, mfungulie.
Alright. Alafu tuko na
Ni Wisdom
aka X Jambazi, aka mtumishi wa Mungu.
aka X Jambazi aka Professor Mulokozi.
Karibuni sana kwenye mseto.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru sana.
Show ndo inaanza Mambo Mseto. Tuko na Casto, ndugu yangu kutoka pande za Tanzania, na vile vile tuko na Dar Mjomba ambaye pia amekuja kwenye mseto kwa ajili ya kuweza kuwakilisha. Na ningependa kwanza kabisa muweze kutanguliza kwa maombi. Unajua show inapoanza ni vizuri kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maombi ya sekunde 10 unaweza?
Tuombe, tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru sana kwa hii chance ambayo umetufikisha kufika hapa Baba. Tunajua wasikilizaji ni wengi ambao wanatusikiza Baba. Tunajua kwamba wewe umeendelea kubariki Radio Citizen ambayo inaongoza nchini Kenya Baba. Enda ukatuongoze tukienda kuanza na tukimaliza, uwepo wako utuongoze. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Sijaianza show na prayer. Lakini Wisdom ni msanii ambaye huwa kawaida siku zote anapokuja hapa huwa analeta wisdom zake. Juzi nilikuwa na DJ Shiti akasema kwamba anatembea na wisdom kwa sababu nataka hekima.
Yeah.
Ili niweze kufaidi hekima.
Yeah.
Dar Mjomba ni msanii ambaye sasa hivi anazungumza sana kwa sababu ameachia mziki ambao ni mzigo, ni janga ambalo naweza kusema kwamba ni janga la taifa. Yaani ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana ambayo utapata kuishuhudia vizuri. So kwa haraka haraka ningependa mnipatie muktasari wa wiki yenu, wiki yenu ambayo imepita tokea mwachie ngoma, labda wiki ambayo imepita imekuwaje kwenu?
Yeah.
Aha.
Kwanza nataka kushukuru sana wasikilizaji wa Radio Citizen. Nataka kushukuru mzazi, nishukuru DJ Flash na uongozi mzima wa Radio Citizen kwa kutusupport tangu time hii song imetoka.
Aha.
Unajua response imekuwa kubwa sana. Nashukuru sana mafans kwa kusupport Dar Mjomba. Sio rahisi kwa msanii mgeni kupokelewa hivyo, unaona. Na sitasema kwamba watu wamepokea wimbo hivyo sababu mimi niko pale ndani, hapana. Ni favor ya Mungu na support ya watu.
Vocals za ajabu.
Yeah, na vocals za ajabu. Jamaa ana sauti anaimba sana.
Sio siri.
Nashukuru sana.
Alright, so Dar Mjomba, kuna mtu ambaye leo hii anakusikia labda for the first time. Ni vizuri sana siku zote unapoanza kujizungumzia uweze kumpatia wasifu, uweze kufahamu kidogo kabla hujaanza kuweza kuzungumza ama labda kuweza kuchangamka na masuala ambayo yako usoni kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuweza kufahamu muziki wako.
Dar Mjomba kama nilivyosema mwanzo ni msanii wa gospel, nimeokoka. Niko under Genius Records ya DJ Sadiq. Na ni mtu nimezaliwa na kulelelewa Mathare.
Alright. Ulipomaliza shule, wakati umemaliza kusoma, kitu cha kwanza ambacho ulikifanya ilikuwa ni nini?
Kitu cha kwanza nilirudi kwanza mtaa kukaa nifikirie nitafanya nini. Na kwa sababu before nilikuwa naimba kwenye CU na kuna ile watu tunaenda tunakutana wa vijana tunaimba.
Aha.
Kwa hivyo nilikuwa nimejua talent yangu ni kuimba, kwa maana watu walikuwa wananiambia hii unaweza fanya vizuri, wengine wananiambia kuwa serious.
Aha.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu niliona hii naweza ifuatilia baada ya shule.
Okay. Baadhi ya vitu ambavyo labda ulivifanya kwa ajili ya kuweza kujitafutia riziki?
Nimekuwa na biashara zangu, kama kuna wakati nilikuwa nauza mayai Thika Road. Nimeuza kwa muda sana mpaka wakati DJ Sadiq ambaye ni boss wangu amenipata, nilikuwa nauza mayai pale Thika Road.
Wow.
Na kuna kidogo nimeenda mjengo na babangu ili kufanya tu maisha yawe sawa kidogo.
Budako anafanya kazi ya mjengo.
Mpaka leo. Hata saa hizi najua nasikiza na amebeba mawe sana hivi.
Anafanya kazi ya mjengo. I say. So
Mayai ulikuwa unauza kwa staili ipi?
Nilikuwa na baiskeli yangu, nilikuwa napatiwa order na duka.
Naenda nauza, lakini jioni nachemsha naenda kuuza kwa stage huko mahali panaitwa Allsops.
Ambayo kipato chako cha siku moja kwa kuuza mayai kilikuwa kama shilingi ngapi?
Tunauza. Kama tuseme labda shilingi 150.
Okay.
Na hiyo kidogo ningeweza nikakubadilisha mboga kidogo na niweza kukata credit kidogo na nitumie watu nyimbo zangu. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya wimbo lakini haziko zinafanya vizuri.
Na hiyo hela ya mayai pia ulikuwa unaitumia kwenda kurekodi.
Nilikuwa naitumia kurekodi na nilikuwa na nyumba yangu nailipa 1500 kwa mwezi.
Wow.
Hongera.
I say, yani ndio maana siku zote mimi nasema na vijana nawaambia kwamba kazi ni kazi yoyote ile ambayo unaifanya ili mradi inakupa riziki ifanye. Da Mjomba alifanya kazi, amefanya kazi ya kuuza mayai, na ni kazi ya kuuza mayai ambayo imemfanya kuweza kukidhi mahitaji yake kila siku kwa sababu ya kuuza mayai. Usidharau kazi yote. Unajua nilikuwa nazungumza na Bishop Day akaniambia most the wealthiest people, wale watu ambao ni matajiri zaidi ni watu ambao hawapuuzi kazi. Unajua mtu anaweza jitolea kwamba anafanya kazi yote ili apate kipato ambacho kitamsaidia kuweza kusogeza ama kujisogeza kimaisha. So Da Mjomba, hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Ulikuja kupatana vipi ama ulikuja kuingia kwenye muziki vipi?
Sasa baada ya mimi kwa nauza mayai nilikuwa ile kidogo napata naenda kwa studio na record hizi studio ndogo ndogo tu. Na kuna hizi shughuli za kuimba imba mtaani, road show imekuja, maybe unaimba mnapewa t-shirt. Kwa hivyo nimekuwa naimba kutokea hapo. Sasa baadaye kabisa ndio DJ Sadiq amekuja kuniita baada ya mimi kumpelekea nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe alikuwa anafuatilia muziki wangu na hiyo time mimi bado niko huko Thika Road.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa anafuatilia polepole, ndio akanipigia simu akaniambia, sasa nimependa kazi yako na ningependa nikusaidie. Nashukuru Mungu paka hapa nilipo saizi.
Okay. Kuna mtu hapa nilikuwa nimeona kwenye mtandao ameuliza kwa nini ulijiita Da Mjomba?
Mjomba ni jina nimepatiwa na mwalimu wangu ambaye amenifunza kuimba. Maana nimeenda hiyo vocals class na keyboard pia na guitar. Alikuwa anaitwa Mjomba, na kwa ile kuona nafanya kitu mzuri na naenda na njia ile alikuwa anataka, akanibariki nayo jina Mjomba. Ila Wakenya nao wakasema kwa sababu naimba Kiswahili sana wakanipatia Dar es Salaam Mjomba, kwa hivyo ikakuwa Da Mjomba.
So Da Mjomba, umenieleza jinsi ambavyo ulikutana na Weezdom. The first time ulipokutana na Weezdom.
Weezdom ni kwanza ni jamaa wa mtaa yangu huko Mathare, ingawa yake ni upande mbali kidogo tu. Kwa hivyo tumekuwa tukikutana tu, lakini ile tuongei sana. Mpaka ile wakati nilisikia ako signed Genius Records, nikakuwa natamani kabisa na mimi niko signed ili nikutane na yeye.
Okay. Weezdom amekuwepo kwenye EMB Records lakini alikuja akatoka, na leo tutakuwa tunajua vitu ambavyo alikuwa hatujui kuhusiana na kutoka kwake. This week imekuwa na issue nyingi sana ningependa kuzijua kuhusiana na EMB, but kwanza tumeenda kucheza ngoma ya Willy Pozee. Weezdom, uhusiano wako na Pozee ni gani?
Yeah. Pozee ni brother yangu, Pozee ni rafiki yangu wa karibu. Na nikisema ni rafiki yangu wa karibu ni jamaa ambaye yani ni hata nikakuwa kwa shida haezi pata usingizi, na yeye pia akiwa kwa shida siwezi pata usingizi. Kwa hivyo ni ndugu yangu, tunaheshimiana na mimi naheshimu kazi zake, naheshimu pia mahali Mungu amemfikisha. Naamini amenitangulia na kukua mimi amenichukulia kama rafiki wake wa karibu, ni kitu naheshimu na nafurahi.
Huyu Willy Paul ulimjua kabla ama baada yeye kuwa star?
Willy Paul mimi nimemjua akiwa star. Wakati mimi najuana na Willy Paul vizuri, mzazi, hiyo time nilikuwa mtu wa mkono wa Gloria Muliro.
Eh? Wewe ushaikuwa mtu wa mkono wa Gloria?
Yeah, nilikuwa yeah.
Kivipi?
Mimi ndio nilikuwa nambebea vitu akifanya shoot, mimi ndio nashughulika, tunaenda natafuta venue. Mimi ndio nilikuwa nasukuma ile doli ile inasukumangwa hivi.
Serious?
Mimi ndio nilikuwa dolly man wa Gloria. So huo wakati time wana shoot Kitanzi, time wana shoot nyimbo wamefanya sana na Willy Paul. Alafu ukaribu wake pia na Willy Paul. So hapo ndo nilijuana na Willy Paul vizuri.
So wewe uliwahi kuwa mtu wa mkono wa Gloria?
Yeah.
Mlijuana na Gloria vipi?
Gloria tulijuana na yeye kupitia J Blessing. Nilikuwa mbeleni nilikuwa naishi kwa J Blessing, na nilipotoka Gloria akaniambia hataki nirudi mtaani, alikuwa anahofia nitarudi mtaani nirudie uhuni. So akaniambia atanipea kibarua akingojea kuona kama atanisupport mambo ya muziki. So nilikuwa nafanya, ananilipa kila jioni, hata wakati hatujafanya kazi bado alikuwa ananilipa.
Hata kama hakuna kazi, pesa ambayo alikuwa anakupatia ilikusaidiaje?
Yeah.
Ama ulikuwa unaitumia kufanya nini?
Ilikuwa inanisaidia sana juu hiyo time naishi nyumba 1000.
Umeishi nyumba ya 1000?
Yeah, so na hiyo ni ku upgrade.
Mtaa gani?
Nilikuwa nimetoka ya 350.
Hiyo ni kusogea.
Eti wewe umetoka 350.
Bwana, umepita kwenye wakati fulani mgumu kidogo kiasi kwamba lazima utaheshimu hicho ambacho unakipata sasa hivi.
Sana sana.
Mimi na maswali machache sana kwenu. La kwanza ni kwa nini sasa hivi Kenya kuna kundi kubwa sana la vijana wanaokimbilia kwenye gospel? Yaani muziki wa gospel umekuwa kama kimbilio la vijana wengi sana wa huku Kenya. Sababu ni nini?
Naweza sema sio kukimbilia, unapata dunia nzima yani inasemekana Kenya ndio mahali gospel iko yani mainstream kabisa, yani unanipata? Yani hapa gospel inafanya vizuri sana Casto, unaona.
Okay.
So wasanii wengi ambao wanaanza naamini hawafanyi sababu gospel inafanya vizuri, ni sababu gospel ilishashawishi yani hata mtu yeyote mwenye ana dream saizi kuanza muziki anatamani aserve Mungu na apate riziki. Unajua ni baraka mara mbili. Kuna kuimba na upate riziki, na kuna unaserve Mungu na unapata riziki. So na baraka, unaona.
Na baraka riziki na
Kama unajua sasa mimi wasiwasi wangu uko wapi mpaka nauliza vyote.
Yeah.
Maana siku hizi naona waimbaji wa gospel mnapiga swaga Bongo Flava wanasubiri babu.
The reason why tunapiga swag.
Yaani tunakutana maduka yale yale sio tunaoenda na nyinyi mmo. Via ni nini?
The reason why tunapiga swag ni sababu mambo yamebadilika. Unajua ukiangalia kama mziki wangu mi nafanya rap ya gospel, unaona. So sana sana mi inafuatiliwa sana zaidi na kizazi kipya. Na mimi mwenyewe ni kijana mdogo. Hakuna vile nitakuja nimevaa zile zinaitwaje mzazi, zile za 1970s, zile trousers zilikuwa chini.
porompompo.
Porompompo. Hakuna.
Ehe.
So siku zinabadilika, lakini injili ya Mungu haibadiliki, ni ile ile. Siku zinabadilika, inaweza kuwa kwa mavazi niko hivi.
Na jamii nyinyi inawachukuliaje mnavyopita kwenye njia ya kimuonekano kama wanamuziki wa miziki mingine?
Yeah.
Jamii mnafikiri inawachukuliaje kwamba kweli mnaimba kama vile watu waliookoka ama basi ni kwa sababu do inatakiwa kutafutwa?
Naamini wengi wao wanaangalia roho zetu na wanaangalia huduma yetu na wanaangalia ministry na chenye tunafanya, sababu msikilizaji yote ambaye ananijua anajua chenye nafanya, anajua ya kwamba mimi ni msanii wa gospel sababu natumikia Mungu. Unaona kama mimi Casto, mimi sijaokoka kwa sababu watu wanaokoka. Mimi ni sababu nilifika mwisho, niliwahi kuwa mwizi, marafiki zangu wakauawa.
Wasimulie, wasimulie.
Oho.
Mwambie akusimulie matukio aliyofanya.
Aisee.
Nilitumia madawa kiasi kwamba dakika ya mwisho nilipelekwa rehabilitation center kama siwezi ongea. Ulimi yangu ilikuwa imeisha nguvu, singeweza ongea.
Okay.
Na nilikuwa nimereduce, nilikuwa na weigh 39 kgs. Actually nilikuwa nakufa. Yaani kwa hivyo mimi kurudi upya kwa maisha, nilikuwa nishaahidi Mungu, natamani tu yani basi nimtumikie na hii gift ya muziki ambayo amenipea. So mimi chenye nafanya saa hizi si mambo na pesa.
Okay.
Pesa mahali zinaingilia ni hapa. Hauwezi serve Mungu na ulale njaa.
Okay.
Yeah.
Na kuna kitu nimekisikia ambacho pia hata kwenye hata Tanzania kipo. Yaani kuna wasanii mkishakuwa kwenye baadhi ya labels. Hizi label ambazo zinakuwa zina own.
Yeah.
Kuna hatua fulani mkipiga mnaanza meyeyusho. Kuna ukweli kwa hilo?
Nazingua kama EMB, imetoka EMB.
Yaani kuna katua fulani hivi, yako katua
Yeah.
Ushapiga.
kenyewe, ngoja nikwambie, katua kenyewe sio katua kakubwa basi. Ni kale katua tu cha kwamba hii label ishanifanya mimi ni rahisi kukutana na mzazi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Hii label imeshanitengenezea imani fulani kwa watu.
Yeah.
Nini kinakuepuka katikati mpaka watu mnasepa kwenye hizo labels?
Mi nadhani shida inakujia hapa. Kukua kwa label sio kitu kidogo. Lazima mkuwe familia, naamini, na lazima mkuwe na ukaribu, na lazima mkuwe marafiki, na lazima mkuwe mnatembea pamoja. So wakati nadhani kuna ukipata management maybe hakuna urafiki na hakuna ufamilia, nadhani hapo ndo watu wanaanza kutofautiana, sababu bila umoja mtakosana tu. Yeah.
Haina noma. Hayo mengineyo kuhusiana na issue ambacho nataka kufunguka, mimi namwachia mzazi.
Maswali yangu yanakuja ni moto. By the way, maswali yangu ni fire. Jiandae.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.